Naam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wakazi wa eneo la Kinondoni Shamba katika manispaa ya Kinondoni wanakabiliwa na kero ya kukosekana kwa barabara nzuri ya kufika kwenye maeneo wanayoishi kufuatia miundombinu hiyo kuharibiwa vibaya na mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam. Kutokana na hali hiyo, wakazi hao wamewatupia lawama za moja kwa moja watendaji wa mitaa na manispaa hiyo kwa kukosa ukaribu na wananchi hao na hivyo kero zao kushindwa kuwasilishwa kwa uzito kwenye mamlaka husika. Jitihada za Kurasa za kuwatafuta viongozi hao zinaendelea.
Hii hali inatisha. Kila mwaka mvua inaponyesha, wananchi wanapata kero, na serikali ya mitaa ipo, wanaona ni mpaka wenyewe waamue kwenda kutafuta kifusi waje wajaze hapa, lakini barabara hii ni kubwa, hawajali.
Kama hii kero ya maji, kwanza kuna mkutano waliowahi kuitisha wakitegemea kwamba itachimbika mitaro, lakini ile mitaro haikuchimbika. Kilichokuja kuendelea ni kwamba kila mtu alianza kujaza kifusi katika eneo lake. Sasa yale maji yakahamia barabarani, na zaidi mimi nachoona ni uongozi hauko karibu na wananchi, ndio kitu kinachosababisha kikubwa, kwa sababu wangekuwa wanapitia wananchi wangeweza wakawaeleza matatizo yao na wakaweza kulitatua jambo kama hili.
Tuendelee na Kurasa. Mrithi wa aliyekuwa mnajimu na mtabiri maarufu Afrika ya Mashariki marehemu Sheikh Yahya Hussein ametoa utabiri wa mwaka 2013 akieleza masuala mbalimbali yakiwemo vifo, magonjwa kwa watu maarufu, watoto wadogo na anguko la kisiasa kwa wanasiasa wa Afrika ya Mashariki. Mrithi huyo ajulikanaye kama Maalim Hassan Yahya Hussein ametabiri anguko la ndoa nyingi, hivyo kuwataka wa Afrika Mashariki kutopuuzia utabiri na badala yake wauzingatie kutokana na matokeo ya tabiri zilizopita kuwa dhahiri.
Huu mwaka 2013 umeanza siku ya Jumanne, na Jumanne inatawaliwa na nyota mbili kama nilivyosema, nyota ya punda pamoja na nyota ya nge, na inaashiria matatizo makubwa ikiwa ni pamoja na kuongezeka vita sehemu mbalimbali za dunia, viongozi wa kidini na kisiasa au kijamii kuugua na wengine hasa kufa, kutokea moto katika miji mikubwa, ukame, ukosefu wa maadili, wafanyakazi kuwapiga mabosi wao. Katika matabiri yangu ambayo ninayatoa katika mwaka huu 2013, nasema kwamba katika masuala ya kijamii natabiri kwamba mwaka huu 2013 ndoa nyingi zitavunjika. Kwa hiyo watu watahadhari sana na ndoa zao. Watu wengi wakiwemo mawaziri na viongozi wake kwa waume, tena viongozi waandamizi, watajikuta katika kashfa ya ngono, kufumaniwa na kufumania na kupigana kiasi cha kwamba watu watauana. Natabiri kwamba Kenya ambao ni majirani zetu, basi muungano wa CORD ukiongozwa na Raila Odinga kushinda uchaguzi wa Kenya ambao utakuwa na amani na utulivu, na watawashinda kina Uhuru Kenyatta pamoja na Ruto na muungano wa Jubilee pamoja na ule wa Musalia Mudavadi unaoitwa muungano wa amani. Kwa hiyo Kenya tutampata rais wa nne ambaye atakuwa ni Raila Amolo Odinga. Sio kama nasema kwa sababu nampendelea, nazungumza kwa sababu nyota ndio zimemkalia upande wake na inaonyesha kwamba mwaka huu ni mwaka wake na atapata kile ambacho anachokihitaji.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wajasiriamali wadogo wadogo wanaofanya biashara za kuuza matunda katika sehemu mbalimbali jijini Dar es Salaam wametakiwa kuwa na mbinu za usafi katika kufanya biashara hiyo kama moja ya njia kuu za kuwavutia wateja. Akiongea na Kurasa, mmoja wa wajasiriamali ambaye pia ni mhandisi Swalehe Nyenye aliamua kutumia mbinu hiyo. Amekiri kuwa usafi na ustaarabu wa yeye kufanya biashara ya kuuza matunda aina ya maembe umemsaidia kuongeza kipato na kufanya biashara hiyo kwa mafanikio, hivyo kuwataka wajasiriamali wengine kufuata mbinu hiyo.
Biashara ya embe ni biashara ambayo inahitaji hali ya usafi na inavutia nzi, ambao nzi kwa kiasi kikubwa wanaeneza maradhi mbalimbali ya kuharisha, kipindupindu na nini kama kawaida. Lakini unapoweka embe katika hali kama hii, unaweka katika usafi, kwanza una attract customers. Angalia kule mtaani mtu anapouza embe, akiona pale kuna nzi tayari inamrudisha nyuma kwamba kuna nzi nitapata nini? Maradhi. Lakini ukiwa katika hii, hata unaweza ukashuhudia hatuna nzi hapa tulipo. Kwa hiyo tunapoifanya hivi, tunaweka, ni gharama kweli kununua tray kama hizi na nini, lakini ndivyo inavyotakiwa tufanye biashara kama hizi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.